WanawakeLive.
Habari yako mdau wa WanawakeLive. Mimi naitwa Esther. Leo tuko huku Bonyokwa. Tuna jambo letu tarehe 28. Kama unavyofahamu, WanawakeLive kupitia jukwaa la wanawake tumekuletea mwanamke piga kazi. Na tunaanza huku Bonyokwa. Na hapa tumekuja katika mtaa wa Bonyokwa na tuko na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Atajitambulisha kwa majina yake na kutuambia hasa nini lililoko mbele yetu hiyo tarehe 28 ya mwezi huu hapa wa 8. Karibu sana mwenyekiti, utuambie, ujitambulishe kwa majina yako, lakini pia ongea na wanabonyokwa kwa ajili ya tarehe 28 ya mwezi wa 8. Karibu.
Habari, naitwa Shabani Wakati Maliatabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, Ilala, jiji la Dar es Salaam. Ama hakika, kwanza ni mshukuru Mungu kwa uhai na uzima na yote ambayo ametutendea. Lakini pili, nilishukuru shirika la Hawa ama shirika la haki za wanawake likiongozwa na Madam jasiri kabisa Joyce Clear kwa kututembelea katika mtaa wa Bonyokwa, kwa kushirikiana nasi katika masuala mbalimbali likiwemo kuandaa kwa pamoja kongamano la mwanamke piga kazi lenye lengo la kuwawezesha wanawake kiuchumi. Kwa hiyo niwashukuru kwa hili na niombe tuendelee kushirikiana katika mambo mengine kadha wa kadha. Kubwa sasa niwaalike wanawake wote wa mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa. Jamani, fursa imekuja kwetu. Njooni kwa wingi, njooni tupate elimu, njooni mpate fursa za ajira na kazi. Mabinti, wanawake, wasichana, asibaki mtu nyumbani. Njooni kwenye kongamano hili la mwanamke piga kazi, mpunguze maneno maneno, mpige kazi, itakalofanyika siku ya Jumamosi tarehe 28 mwezi wa 8 2021 kuanzia saa 3:30 asubuhi katika viwanja vya Bonyokwa stendi karibu na kanisa la KKKT. Wote mnakaribishwa. Bonyokwa ni yetu, maendeleo ni yetu kwa pamoja, mkiwemo na nyinyi wanawake ambao ni jeshi kubwa. Njooni tufanikishe yetu kwa pamoja. Asante sana.
Kuna wadau, kuna wanawake ambao wamesikia matangazo, wamesikia taarifa hizi. Tupate mawili matatu kutoka kwao, wanajisikiaje kwa fursa hii ya mwanamke piga kazi ambayo itafanyika tarehe 28 huku Bonyokwa. Karibu, tuko na mama hapa, hebu tumsikie kwa ufupi.
Asante mtangazaji. Kwa majina naitwa Esther Jonas Mwalibe, ni mkazi wa Bonyokwa, ni mama wa Bonyokwa. Hii fursa ambayo imekuja katika mtaa wetu hakika ni adimu sana. Tunashukuru sana uongozi wa Hawa au mwanamke piga kazi kuja kwenye mtaa wetu, na matangazo haya tumeyapata kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Maliatabu. Tunampongeza mwenyekiti wetu, ana moyo, ana passion na kina mama kwamba lazima Bonyokwa kina mama tuwe moto.
Unawaambia nini wanawake wenzio?
Na washauri wanawake wenzangu wote na vijana, wadada waje siku ya Jumamosi tarehe 28 katika viwanja vya stendi ya Bonyokwa kuja kupata somo, fursa na mambo mengi mengi wa kadhaa.
Mi kwa majina naitwa Aisha David Mwaisanila, ni mjumbe wa eneo hili ambapo patafanyika hili kongamano, ni mjumbe shina namba 3, nyumbani kwangu jirani tu hapa. Mimi nimefurahi kusikia kutakuwa na kongamano la kina mama kwa ajili ya fursa zitakazojitokeza ili wakina mama tujikwamue, tujilete ili tujue ni nini kitu gani kitakacho kuja kutusaidia, kwa sababu maisha sasa hivi yamekuwa magumu. Ina maana nikileta fursa yangu nikija kupewa, nikimwelimisha na mwenzangu, ina maana ataelewa. Nilikuwa naomba akina mama wajitokeze kwa wingi ili waje kujua hizi fursa zitafundishwaje ili waweze kuelewa na wenyewe.
Kwa jina naitwa Lightness, nimetokea mtaa Bonyokwa. Napenda kuwataarifu jamani, kuna fursa imejitokeza, wamama, mabinti kwa wingi mje, kuna fursa nzuri, sio kukaa tu nyumbani kupiga umbea. Yani kuna fursa nyingi nyingi, yani utakavyosikia utahamazika, utaona kama uko unapoteza muda, lakini kwa sasa hivi kuna fursa nzuri imejitokeza. Wewe binti unayenisikiliza, unayeniona, uje ujionee jamani, ni nzuri. Hata mimi nimehamasika na mimi mwenyewe nakuwa mmoja wapo wa kwanza, kwa sababu nilikuwa nakaa tu nyumbani napika nalala, lakini nimejikuta hii mimi mwenyewe imenigusa, ndio na mimi nikasema niwape hii taarifa nzuri, msiache kufika jamani, wapenzi wa mama zangu na wapenda mje Kila siku mnakaa tu nyumbani kusema maisha magumu, kumbe kuna Mungu kaleta neema ya ajabu hapa, mje mkajionee wenyewe, ni nzuri zaidi.
Mtazamaji wa WanawakeLive TV, nafikiri umejionea. Kwanza tumefika katika eneo la Bonyokwa, lakini pili tumeongea na mwenyekiti wa serikali za mtaa ambaye yeye ndio atakuwa mwenyeji wetu, lakini tatu tumeongea na baadhi ya wanawake wa eneo hili hapa la Bonyokwa ambao wameonekana kuhamasika na kutamani sana hiyo siku ya tarehe 28 mwezi wa 8, siku ya Jumamosi, ambako tumeandaa kongamano kupitia jukwaa la mwanamke. Tunakuletea mwanamke piga kazi. Tunazo fursa za ajira kwa wanawake na mabinti, lakini yako mengi ya kuongea sisi kama wanawake. Kwa hiyo nikupe taarifa hii mwanamke ambaye uko maeneo haya ya karibu, Tabata Kimanga, Tabata Kisukuru na maeneo yote ya karibu, usikose siku ya tarehe 28 mwezi wa 8. Hapa ndio eneo lenyewe ambako tutafanyia kongamano letu. Hivyo ni kuhamasishe mwanamke, hamasika. Acha kukaa nyumbani, acha kujifungia. Bonyokwa hatupoi, Bonyokwa tuna jambo letu kupitia shirika la haki za wanawake chini ya Joyce Kiria ambaye ndiye mkurugenzi wa shirika hili. Asante.
Mimi naitwa Ashura Hamidu, ni mwenyeji wa Bonyokwa. Toka niliposikia tangazo hili nimefurahishwa sana na mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa Maria Tabu kutuletea kongamano hili kubwa katika mtaa wetu wa Bonyokwa. Nimefurahishwa sana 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 kwa sababu yani haijaitokea. Kwanza napenda kuwahamasisha wanawake wenzangu wote wanaonisikiliza hivi sasa wasikose siku ya Jumamosi. Kuna fursa nyingi. Kama una biashara njoo nayo, una kipaji chako ndio muda wa kuonyesha kipaji chako. Kwa hiyo nawakaribisha, wakaribie. Yaani kila atakayesikia ni maneno yangu amwambie na mwingine na mwingine na mwingine, tuje kwa wingi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Lucy Joseph Leonard, ni mkazi wa Bonyokwa, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Bweso, ila hapa mnapopaona ni katibu wa kikundi cha Makazi Group. Nashukuru sana kwa kuipata fursa hii ya kusikia tangazo hili la kuhamasika kwenda siku ya Jumamosi kusherehekea kama sisi wanawake. Kwa hiyo, lakini pia kauli mbiu imenifurahisha sana ya kusema kwamba mwanamke piga kazi. Kwa nahamasisha wanawake wengi pamoja na mabinti wengi watoke majumbani siku ya Jumamosi, twende tukaungane kwa pamoja tusherehekee siku ya mwanamke piga kazi. Wanawake tufanye kazi, mabinti tufanye kazi ili tuepukane na mambo ya utegemezi na mambo mengine ambayo yanaweza sisi yakaturudisha nyuma kimaendeleo. Asante sana.
Asante. Lakini hapa yuko dada ambaye yeye amehamasika zaidi na mpaka ameandaa wimbo maalum kwa ajili ya kongamano hili la mwanamke piga kazi. Hebu tumsikie ajitambulishe, alafu utatupa kionjo kidogo. Jumamosi utakutana nacho chochote. Karibu.
Kwa majina naitwa Anastasia Mateo Mgimba, ni mkazi wa Bonyokwa. Nimefurahi sana kusikia taarifa hii ya kongamano kwa ajili ya mwanamke na nimehamasika zaidi, nimeamua kuandaa wimbo kwa ajili ya wanawake. Kwa hapa nitawapa kionjo kidogo, lakini zaidi tutakutana siku ya Jumamosi. Wanawake sisi ni jeshi kubwa. Wanawake sisi ni jeshi kubwa. Wanawake sisi ni jeshi kubwa. Tulivyo leo sio kama jana. Tukutane siku ya Jumamosi.
Haya, mtazamaji wa WanawakeLive TV, pamoja na kwamba tutakuja Bonyokwa hiyo siku ya tarehe 28 kuleta fursa za ajira, mwanamke piga kazi, lakini bado tuna mwanamke ambaye anapiga kazi maeneo haya ya Bonyokwa, na unajua inapokuwepo shughuli yoyote mambo ya msosi ni ya muhimu pia. Kwa hiyo tuko naye hapa mama ambaye yeye atatuandalia chakula kwa siku hiyo ya tarehe 28. Ajitambulishe kwa majina yake na atuambie amejisikiaje hii fursa kufika Bonyokwa, lakini kwa upande wake yeye hasa kupata fursa ya kutuandalia chakula siku hiyo. Karibu ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Esther Alphonse Lomo, ni mkazi wa Bonyokwa. Nashukuru kwa fursa iliyokuja hii, mwanamke piga kazi. Namshukuru Joyce Kiria kwa kutuletea fursa hapa Bonyokwa. Mimi ni mpishi ambaye napika hapa Bonyokwa. Ni chakula ninachopika mimi ni chakula ni kizuri, ni cha standard. Nawakaribisha. Hata siku hiyo nitakuwepo, nitawalisha wanawake wa Bonyokwa. Natambulisha kazi yangu, nipige kazi.
Asante, nafikiri umemsikia. Kwa hiyo siku hiyo mambo ya matumbo tumbo kusema kutakuwa kuna njaa hakuna. Tunaye mwanadada Esther amejipanga vizuri kupiga kazi, lakini kuhakikisha tunapata chakula kizuri cha standard. Bonyokwa hatupoi. Tukutane tarehe 28 mwezi wa 8 siku ya Jumamosi. Asante.